Kuelekea katika tamasha la Zanzibar Music Showcase, wasanii na uongozi wa taasisi ya Atla Promise Foundation walifanya ziara kutembelea miradi mbalimbali inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, likiwemo soko la kisasa lililowepo Malindi Zanzibar, ambapo ziara hiyo iliongozwa na CEO wa Atla Promise Foundation ambaye pia ni diwani wa wadi ya Kwahani ndugu Mohamed Abdallah Laki, ikiwa lengo kuu ni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Lengo ya ziara yetu ya timu ya Zanzibar Music Showcase, malengo makuu ni mawili. Lengo la kwanza, kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia yale yaliyokuwa yanasemwa, tumeyaona, lakini badala ya kuyaona sisi wasanii kama mabalozi, tukiwa kazi yetu inatuongoza katika misingi mitatu: kuelimisha, kuburudisha, lakini chachu ya maendeleo na kukosoa katika taifa.
Kwa kawaida wanahisi usanii kama ni kitu kama umepotoka. Kumbe usanii ni usanii ni ajira, lakini pia usanii ni maendeleo. Kutoka huko mkotoka mkaanza kutembelea miradi ya maendeleo, hata Mheshimiwa Rais pengine atakuoneni, atakupeni sifa kubwa sana.
Aidha, mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Kunambi ametoa pongezi kwa uongozi wa Atla Promise Foundation na kuonyesha baadhi ya miradi mbalimbali inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Mimi niwashukuru kwanza kwa ziara hii ambayo mmeifanya ya kujionea miradi hii ya kimkakati. Mradi huu wa barabara ni mradi wa kimkakati. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 ime moja ya vipaumbele vyake. Kama tunavyojua, miundombinu ya barabara ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kujenga barabara za ndani kwa kiwango cha lami. Lakini nirudie tena kuwapongeza na wapongeza kwa dhati kwa haya mnayoyafanya.